Katika siku ya leo nakuja na moja kati ya makala ambayo itakufunza kama utaisikiliza vizuri, kwa sababu Don Ye TV tunaamini tunakuletea habari au makala ambazo zinakufaa wewe na kukufunza katika maisha. Moja kati ya kitu kikubwa katika maisha ambayo tunapaswa kukivalia njuga kwa undani wa hali ya juu ni ustaarabu wa binadamu. Ustaarabu wa binadamu ni msingi wa maisha bora katika jamii. Humfanya mtu awe na tabia njema, heshima, uaminifu, upendo na uwajibikaji. Mtu mwenye ustaarabu hutambuliwa kwa matendo yake mema, lugha nzuri na namna anavyowaheshimu watu wengine. Kama wahenga wanavyosema, heshima si utumwa, jambo linalotukumbusha kwamba kuwaheshimu wengine hakupunguzi hadhi yake, bali humuinua. Katika familia, ustaarabu hujengwa tangu utotoni kupitia malezi bora. Wazazi na walezi wana jukumu la kuwafundisha watoto maadili mema ili wakuwe wakiwa raia wema. Ndiyo maana wahenga walitumia kwa kusema, samaki mkunje angali mbichi, wakimaanisha kwamba tabia njema hujengwa mapema kabla mtu hajakomaa. Shuleni na katika sehemu za kazi, ustaarabu huonekana kwa nidhamu, ushirikiano na uwajibikaji. Mtu mwenye ustaarabu huwa mnyenyekevu hata anapopata mafanikio. Wahenga walisema, mti wenye matunda huinama, wakionyesha kuwa wenye hekima na mafanikio hawajivuni bali huendelea kuwaheshimu wengine. Aidha, ustaarabu huimarisha umoja na mshirikiano katika jamii. Wanajamii wanaposhirikiana na upendo na kuheshimiana, maendeleo hupatikana kwa urahisi. Hivyo basi, methali isemayo umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, inatukumbusha kuwa ustaarabu hujengwa na kushirikiana na kusaidiana. Kinyume chake, ukosefu wa ustaarabu husababisha migogoro, chuki na kuvunjika kwa maadili ya jamii. Mtu asiyekubali kufundishwa maadili mara nyingi hukutana na changamoto nyingi maishani. Ndivyo maana wahenga walisema, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, wakimaanisha kuwa kuna maisha yenyewe hufundisha mtu kwa njia ya nguvu endapo hatapata malezi bora. Kwa hivyo kila mmoja ana wajibu wa kudumisha ustaarabu katika maisha yake ya kila siku. Tukifanya hivyo, tutajenga jamii yenye maadili, haki na maendeleo. Kama wahenga walivyosema, mema hayaozi, kwani matendo mema na ustaarabu hujenga, kuendelea kukumbusha na kuthaminiwa hata baada ya muda mrefu sana.